Kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi nchini. Ndiposa shule ya msingi ya Buchenya iliyopo katika eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, inawapa wasomi mafunzo kupitia chama cha 4K kinachoongozwa na Mwalimu Bilha Miramba.
Hii club ya 4K Club tulianza some like 4 years ago, na tukawa najaribu kuencourage wanafunzi wapende ukulima, kwa sababu niligundua wanafunzi wengi wanaona ukulima ni kama punishment. Nikaanza kuwa involve, tukaanza kupanda mboga, tukipanda tukirear some animals, na nikaamua kuwaweka wenyewe wasimamie shamba lao. So tukaangalia tukaona kuna wanafunzi wengine ambao nyumbani wanaishi kwa rentals. So tukaona apart from kuwa na shamba wanaweza wakapanda mboga. Tukatafuta gunia, wanafunzi wakatafuta magunia, tukapanda different types of vegetables. Na sasa wanafunzi nao wakajua hata minus having a farm at home, they can plant in containers na wanaweza wakauza mboga badala ya kwenda sokoni, wanaweza wakauza.
Wanafunzi wananufaika pakubwa huku wakitumia mbinu wanazosoma nyumbani kwao.
So I'll just say that 4K Club is really helping us all over at home. Most of the things we do here, they're in our homes, from Mandala Gardens.
If you go at our homes, most of us will find them that they have practiced some things, they have planted some vegetables, and most of us have benefited because we don't always go to the market to buy this crop.
I learned that it's not a must you have a farm. You can use container gardens to plant in your crops. At our home, soil erosion was taking place. Through this, I learned how to control it.
Shule nayo imenufaika kinyume na changamoto walizonazo.
We don't buy vegetables outside. We buy from our own school to boost the 4K Club. We are even trying to pay for them some school fees through this initiative. Like right now, there is a child who has a heart problem. It is this 4K Club again that has taken the initiative to see that we have gotten finances to help the child.
Kuna wengine ambao kama wenye wako junior tumelipia fee, tumenunua viatu, tumenunua vitu kadhaa.
The major challenge that we are facing, that we need well-wishers to help us, the issue of water. If we can have a pump or we have enough tanks to harvest water or money, what we call money maker machines.
Tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata usaidizi, hata kama kuna well-wisher, hata akituwekea kama greenhouse itatusaidia, na najua itasaidia wanafunzi ambao wana mahitaji.
Wanafunzi hutumia ujuzi huo kwenye somo la kilimo huku wakizingatia mbinu za kilimo hai.
And we tried to make a 4K Club an enjoyable area where children learn skills and develop attitudes of working. These children are self-motivated. They are not forced to go to the farm. And they have taken it as a learning resource center so that any question coming in agriculture, they are able to handle it positively without any problem.
Tumepanda all types of vegetables. Tumejaribu kufanya what we call permaculture kidogo, in that in our farm hakuna chemical, where it's a pure organic. Tuko na rabbits ambapo tuna harvest urine. Hii urine tunaiweka after it has decomposed, ndio tunatumia kuspray kwa mboga yetu, inakuwa foliar, inakuwa pesticide. Tumepanda miti, we have over 10,000 seedlings, na tumeweka nursery ya Grevillea na Kayaba, tumeweka pia Casuarina. And then we appreciate Professor Ruth Oniang'o because she has been of so great support to us, and we are hoping that one day tutakuwa tunaapia kwa ile National 4K Club ambapo wanafunzi watafurahia.
Nikiripotia Kurunzi kutoka shule ya Buchenya, yangu majina ni Herbert Mbai.